Wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tushare neno moja. Nimeandika ujumbe nikasema tumaini langu. Tumaini langu. Sijui tumaini lako umeweka kwa nani, lakini nataka siku ya leo, yaani tumaini lako umeweka wapi? Mimi tumaini langu nimeweka kwa Kristo Yesu. Sijui tumaini lako nayo umeliweka wapi? Bwana Yesu ni sana. Wewe mwenyewe utajaza mahali ambapo umeweka. Na ningependa ya kwamba nianze, sijui kama wangali umepatia mic ama ako nayo, nisome fungu kadhaa. Umepewa mic. Bwana Yesu ni sana. Hebu nisomee katika kitabu cha Zaburi 125 kuanzia mstari wa kwanza, soma hapo tuendelee hapo na Bwana atatubariki.
Zaburi 125
Yes.
inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Biblia inasema ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni,
ambao hautatikisika, wakaa milele.
Na ambao mlima ule Mungu ameutaja ya kwamba hauwezi tikisika na unakaa milele. Bwana Yesu ni sana. Yaani inakuwa ya kwamba mahali unatumainia, yaani unaweza tumainia mtu. Bwana ni sana. Lakini hapa maandiko inasema amtumainie Mungu, anayemtumainia Bwana anafananishwa na mlima Sayuni, ya kwamba Biblia inataja unakaa milele na utikisiki. Bwana ni sana. Yaani unaweza kutumainia mwanadamu ukatikisika. Bwana Yesu ni sana. Unaweza tumainia vitu vyako vikatikisika. Unaweza tumainia biashara zako zikatikiswa. Bwana Yesu ni sana. Lakini hapa anasema wanaotumainia Bwana wako kama mlima Sayuni, ya kwamba hawatatikisika, unakaa milele. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Haleluya. Endelea kusoma wangapi tusikie.
Nasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
Anasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu,
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake,
na hivyo ndivyo Mungu anazingira, anawazunguka watu wake
tangu sasa na hata milele.
tangu sasa na hata milele. Yaani ya kwamba sisi tumezingirwa na Mungu, sio saa hii peke yake, mpaka milele. Bwana Yesu ni sana. Unajua kuna vitu vya muda.